Did you know that in Africa we have over 300, over 3,000 languages, sorry?
Eh, hiyo nimesikia leo, sikuwa najua hiyo.
And I actually don't know, I'm not sure if English and Portuguese and other colonial languages are present there, of which probability of them being added are high, because the influence they left during the colonial period is large and actually it's experienced up to date.
Yeah. Mazee.
Ndio unapata pia we have other African countries, even including Kenya, that we are speaking the colonial language, that is English, and the West African countries, kama Nigeria, Senegal na vitu kaa hizo wanaongea French na kuna wengine wanaongea Portuguese, wengine wanaongea sijui nini.
Yeah. Senegal. Yeah.
Yeah, and pia there are other recently kumekuwa na concerns ya other languages kuwa extinct.
Yeah.
Unajua ni specific in Africa?
There was one in Kenya, I can't really recall. Aha, so walikuwa at least kwanza walikuwa wanataka kupewa recognition. Sijui kama bado walipewa. I think it was a certain tribe for Coast. Not sure.
Ilikuwa inaitwa
Can't recall the name well. Oh, sidhani.
Rendille.
Maybe probably waliwajataka recognition na gava at least ndio nini. So probably lugha hiyo I think by now labda ni extinct ama, but kuna alafu funny thing, kitu ingine pia, sijui mbona wenyewe wakoloni walitupiga ile kitu, because the funny thing ni ati hizi languages zao walikuja wakazifanya national languages ama kama nini mitango aje kama official languages of a country.
Excuse. Official languages tena.
I think we should also step up as Africans. We choose a language or two, unajua, zenye maybe ziko na following kubwa ama zenye at least zitatu identify, tupige pia official languages. Probably kama Kenya tunaweza chukua either Kijaka, any of the 44 tribes, tupige official pale. Hata siku ya bunge wakienda pale bunge wanaitwanga mbaya, na wewe utaanza kuambia ati the speaker anaanza kuambia hapo out of order nga what. At least tuweza kuretain hizi ma languages zetu jo.
Kuna hii dream ya the late Muammar Gaddafi, the USA, the United States of Africa.
Yeah.
According to you, hiyo kitu ingekuwa realized kweli?
Aha, of course ingekuwa realized, na I think it was actually a threat to the states, unajua, juu venye tu alianza kupigwa vita. From my research ama from what I've seen online and heard, sidhani there is anything that warranted such a war, unajua.
Yeah.
But sasa the West wanajaribu kutuonyesha vile that guy was a terrorist, that guy was nothing close to good, unajua.
Kabisa.
But I think they were threatened by his hiyo goals zake, venye alikuwa anataka Africa ikuwe one, unajua, venye alikuwa ameanza kufanya Libya ikuwe such a very good country to be in. So they were threatened, wakaamua tu brainwash hapa na wamalize hiyo nchi. So of course it will have been possible. Hopefully there's someone one day will arise aendeleze hiyo dream yake.
But unfortunately, even we cannot say that the absence of the other countries, some of the influence, the absence of the influence of other countries, the superior countries, zikitolewa bado, mi think mpaka wa leo kutakuwa tuna ile nini inaitwaje, ile selfishness ya wanasiasa wetu wa Afrika itazuia.
Yeah.
It's not even wazungu ama something, 'cause unapata kwa mfano kuna mtu kama Raila amelong kuwa president of Kenya, and then maybe wana propose kuwa na United States of Africa.
Yeah.
Of course, I guess ilikuwa inamaanisha like these countries that exist, the 54 states in Africa, zikuwe kama nini inaitwaje, counties ama states in some way.
Africa, yeah.
So it's like they are self-governing, but wana pay tribute to the one president, ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so I guess if huko in the future we have someone that akona hiyo nini brilliance na vitu kaa hiyo dream, it will be achievable, and the unity of Africans na vitu kaa hizo, I think it will play part ya kunini, ita help sana wa nini wa Kenya ama wa Afrika kukuwa united na kutoa hiyo aspect ya kukontroliwa Na kuseek for aid, si ndio?
Yeah. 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 Yeah, because I also believe one day, one day, one time, Africa will be a super continent.
A superpower.
And yeah, and a superpower country will still come from Africa. One day, one time.
Yeah.
Yeah.
You say you have a dream.
I have a dream like Martin Luther, yo. Najua, manze Martin Robert.
Martin Luther. Yeah.
Yeah, manze one day, one time, manze Africa manze iko na potential manze. A lot of it.
Kabisa.
Manze so the Westerns man, the Westerners, the Caucasians, yani wale walikuja kutupiga ile kitu. Walijua since day one. Ndio maana everything from ukoloni to ukoloni mambo leo. It was, unajua kuna mtu alisema mzungu achezanga the long game.
Yeah.
Unajua? So strategies zake zote anakuwa akiangalia 50, 100 years from now. But siku moja tu itafika tu yenye hiyo long game yake itafika mwisho na Africa tuta realize our potential. So one day, one time our children, children, children's children, wajukuu wetu mazee.
Kabisa.
Najua tutakuwa pale juu, but for now tung'ang'ane tu, unajua.
Kabisa kabisa.
Yeah.